Naomba unisikize vizuri. Mtoto anapokuwa ni mtoto, anasema lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa vyote, ni bwana wa yote. Anapokuwa ni mtoto hana tofauti na mtumwa. Kama bado hujabadilishwa kwenye fikra zako, kwenye nafsi yako, macho yako hayajabadilishwa, yanaona kama wengine wanavyoona. Usemi wako hujabadilishwa, bado unasema kama wengine wanavyosema. Mwenendo wako hujabadilishwa, bado unaenenda kama wengine wa dunia wanavyokwenda. Nataka nikwambie, huwezi kuwa mrithi. Huwezi kuwa mrithi. Kuna urithi ambao Mungu ameuweka kwa kila mmoja mmoja anayemwamini. Kuna urithi ambao Mungu ameuweka. Anatupa vipawa, anatupa karama. Na si hivyo tu, yale yote ambayo Bwana ameyaahidi katika neno lake siwezi nikayapokea, wala wewe huwezi ukayapokea wakati bado ni mtoto, bado unafikiria kitoto, bado lugha zako ni za kitoto, fikra zako bado ni za kitoto. Sikiliza, Biblia inasema ya kwamba ingawa ni Bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamuriwa na Baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Nataka nikwambie, Mkristo uliyeokoka, uliyemwamini Yesu Kristo, hakikisha unazaliwa. Unazaliwa si kwa mbegu iharibikayo, uzaliwe kwa neno la Mungu. Moyo wako ujawe na neno la Mungu, uzaliwe mara ya pili. Lakini ikiwa utaenenda, ikiwa utazidi kuenenda katika hali hiyo ulionayo, utakuwa chini ya maangalizi, maana wewe ni mtoto, japokuwa ni mrithi wa yote. Yale yote ambayo Mungu ameyaahidi, yote ni ya kwako. Hakuna ambacho Mungu amekiahidi sio cha kwako.